Wote, wote. Mikono, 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 mikono. DJ, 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 DJ. Eh bwana, tuendelee ama tusiendelee? Hali yoyote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa Ruaha leo, lakini nawashukuru sana wana wema wa Ruaha kwa kuniombea.
Ipo wazi kwamba Profesa Jay katika kipindi cha nyuma aliumwa kiasi cha kwamba tungeweza kumpoteza. Basi MC Gerabi ambaye ni mmoja kati ya ma MC wakubwa sana hapa Bongo, anajihusisha na movie, anajihusisha na vipindi vya TV, lakini pia ni mmoja kati ya mtu ambaye ni ana influence kubwa katika mitandao ya kijamii. Leo basi ameandika katika ukurasa wake, Profesa Jay, sijui kwa nini nilikuwa nadhani utaibuka kiroho zaidi na si kisiasa. Anyway, it is time free world, ishi kusudi lako bro. Kwa sababu Profesa Jay anasema kwamba leo tumezindua kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye kata ya Mikumi na kata ya Ruaha. Leo moto umeungua na maji yameloana. Kwa kifupi ni kwamba Profesa Jay anajaribu kuambia kwamba umma katika siku hii ya leo basi ni siku ambayo basi kampeni za kisiasa huko Ruaha, yani Mikumi, ambako ilikuwa ni jimbo lake ambalo alikuwa anaisimamia katika kipindi ambacho akiwa ni mbunge katika kipindi cha nyuma. Sasa watu wengi wamepata maswali mengi sana hususan katika kipindi hichi ambacho yeye mwenyewe binafsi ameibuka katika swala zima la siasa na si katika swala zima la kiroho, yani angeachana na siasa. Hayo ni mawazo ya watu wengi. Je, wewe una lipi la kusema?